Naam, tunaelekea mkoani Tabora ambapo wakuu wa wilaya za mikoa ya Tabora, Kigoma na Shinyanga wamesema kuwa kero kubwa wanazokabiliana nazo katika maeneo yao ni migogoro ya ardhi inayosababishwa na uelewa mdogo wa sheria za ardhi, rushwa na mifumo mibovu ya usimamizi wa ardhi. Wakitoa maoni yao katika mkutano wa mapitio ya sera taifa ya ardhi ya mwaka 1995, baadhi ya wakuu wa wilaya hizo wamesema kuwa kuna umuhimu kwa kupitia upya sera na sheria za ardhi, kwani zilizopo hivi sasa nyingi zimepitwa na wakati. Niko Mwaibale kutoka Tabora ana taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Tabora Suleiman Kumchaya, mkuu wa wilaya Buhigwe Mary Tesha Onesmo na mkuu wa wilaya Sikonge Tabora Hanifa Selengu wanatoa mapendekezo yao juu ya fidia na umiliki wa ardhi.
Fidia inayotolewa na serikali haitoshi kuanzisha maisha yake mapya. Kwa hiyo katika sera hii ya ardhi, mikakati ya ardhi izungumze vizuri juu ya utoaji fidia ambayo itasaidia kumfanya mwananchi aendelee kuishi maisha yake kama kawaida.
Mtu anapomilikishwa ardhi, mimi nashauri kwamba amilikishwe tu ardhi eneo la juu ya ardhi, kwa sababu mali asili ni mali yetu sisi wote wa Tanzania, na inajulikana kwamba chini ya ardhi baadaye inaweza ikajulikana kuna madini.
Suala la matumizi bora ya ardhi liwekewe msisitizo, lakini pia liendane na elimu endelevu kwa wafugaji wetu, na hii ijitokeze pia kwenye sheria.
Kwa upande wao, wakuu wa wilaya Hadija Nyembo wa wilaya Kaliua, Luti Msafiri wa wilaya ya Kibondo na Queen Mlozi wa wilaya ya Urambo wamependekeza mabaraza ya ardhi yafutwe na shughuli zao zifanywe na mahakama, iundwe mamlaka ya ardhi na wakuu wa wilaya wapewe mamlaka.
Wenye viti wengi wa mabaraza ya wilaya ukweli ni majipu. Anakuja mtu ana kesi, analalamika, kama hana chochote atashindwa hiyo kesi hata kama ana haki.
Kuwepo na mamlaka kama hizo mamlaka za mapato, si mamlaka za nini, mamlaka. Kuwe na kitu kinaitwa mamlaka ya ardhi, kwa hiyo kuwe na utaratibu ulio tofauti na ulioko sasa. Kimsingi mimi sikubaliani na maafisa ardhi kuwa chini ya mkurugenzi.
Mamlaka wawe na uwezo wa kuuza, uwezo wa kugawa ardhi yao, lakini ushauri wangu apewe dhamana mkuu wa wilaya kusimamia vijiji au serikali ya vijiji vinavyouza maeneo yao au kugawa.
Awali akifungua mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri amesema kuna haja ya kila mara kuipitia upya sera ya ardhi na kuifanyia marekebisho.
Hata kama sera isingekuwa na dosari yoyote ile, lazima uketi uiangalie katika sura hii ya mabadiliko ambayo yanakuja katika taifa letu.
Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.